Nashangaa sometimes, lakini naomba kwanza uchanganuzi wa siasa kwa kuuliza swali hii. Je, unaamini amri jeshi mkuu anaweza tishiwa? Je, unaamini amri jeshi mkuu anaweza tishiwa? Niandikie katika sehemu hapa chini ya maoni ili nikaweze kujua kutoka kwako. Katika taifa la Kenya, amri jeshi mkuu ni Rais William Ruto ambaye alichaguliwa kama rais mwaka 2022 na kukabidhiwa majukumu ya kuongoza taifa la Kenya. Lakini yule ambaye alichaguliwa naye wakati huo sio mwingine, alikuwa Rigathi Gachagua. Baadaye akang'olewa mamlakani. Sasa amezungumzia vyombo vya habari Rigathi Gachagua na kumtishia William Ruto. Alimtishia kivipi? Tusikize sauti ya Rigathi Gachagua kwa sababu itaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuchanganua kwa kanda hii. Tumsikize Rigathi Gachagua.
I will not allow President Uhuru Kenyatta to be intimidated. I have a responsibility as a leader from the region to defend our son, our kinsman. President Uhuru Kenyatta must be allowed to retire in dignity. And I want to challenge William Ruto, if he is a man enough, to abuse President Kenyatta himself. Stop sending some leaders to abuse President Kenyatta on your behalf. Do it yourself if you are man enough. Abuse him. He must be allowed to enjoy his constitutional freedom. If he wants to work with Rigathi Gachagua to unite the mountain, to unite Kenya, why
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua huku akidai kumtishia Rais William Ruto na akidai kwamba William Ruto amekuwa akitumia wale ambao wanamuunga mkono kumtusi aliyekuwa rais katika taifa la Kenya Uhuru Kenyatta, huku akidai kumtishia Rais William Ruto kujitokeza yeye mwenyewe na kuacha kutumia wandani wake kumtusi aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na yeye ajitokeze amtusi Uhuru Kenyatta, ndio atajua ni kivipi siasa za Kenya zinaenda. Hizo ni vitisho za Rigathi Gachagua ambazo amezitoa wakati alikuwa anazungumzia vyombo vya habari, huku amri jeshi mkuu William Ruto akiwa Ikulu akiendelea na majukumu yake. Hayo yote yakaweza kushuhudiwa. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Rigathi Gachagua's sentiments, but remember politically. Matamshi haya ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Ikiwa hauja subscribe, subscribe. Point number 1, United Opposition Support Factor. Sasa hivi tunapozungumza kuna mrengo wa upinzani ambao unaungwa mkono ama unaongozwa na Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na wengine, na hata gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Sasa wakati wanazungumza ama Rigathi Gachagua anapozungumza hivyo, anamtetea rais ama aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta ili Uhuru Kenyatta aungane na mrengo wa upinzani ama aone ya kwamba mrengo wa upinzani unamjali kisiasa na katika maisha yake, huku wakitoa mashambulizi ya kisiasa kwa rais wa sasa William Ruto, ili Uhuru Kenyatta aone kwamba mrengo wa upinzani unamtetea kupitia Rigathi Gachagua na aweze kuungana nao ili kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 mrengo wa upinzani unaenda kushinda wakiwa pamoja na ushirikiano mkubwa ambao utaongozwa na Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wakishirikiana na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani. Haya yote ndiyo yaliweza kusababisha Rigathi Gachagua kujitokeza na kudai kumtishia Rais William Ruto kujitokeza kumtusi Uhuru Kenyatta. Ndio maana alikuwa anazungumza vile umeweza kusikiza. Point number 2, matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Gachagua Uhuru handshake. Ni wiki moja tu imepita tangu kituo cha televisheni cha KTN kiliweza kuripoti ya kwamba kabla ya mwezi huu kukamilika, Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua watasalimiana pamoja. Kuna wale ambao wanaelewa hawaendani pamoja haswa katika siasa, na haya yote Yaliweza kusababishwa kupitia uchaguzi uliokamilika wa 2022 wakati Rigathi Gachagua alikuwa anamshambulia Uhuru Kenyatta wakati huo, wakati alikuwa rais. Baadaye kukakuwa na tofauti kubwa za kisiasa kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anamuunga mkono hayati Raila Odinga, huku Rigathi Gachagua akimuunga mkono Rais William Ruto kutoka eneo lile la Mlima Kenya. Lakini yule ambaye aliweza kufanikisha shughuli hiyo sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua, kwa sababu kura zile ambazo William Ruto alizipata ni nyingi kuliko zile hayati Raila Odinga alizipata kupitia Uhuru Kenyatta. Lakini kwa sasa hivi viongozi hao wawili wanaonekana kushirikiana pamoja na inasemekana ya kwamba wanaenda kusalimiana na kuzika tofauti zao za kisiasa katika kaburi la sahau na kuanza kufanya kazi pamoja. Lakini tutasubiri tuone ikiwa viongozi hao wawili wanaenda kufanya kazi pamoja kabla ya 2027. Point number 3 ambayo ni ya mwisho, matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Mount Kenya factor. Sasa hivi kila mmoja ambaye anawania kiti cha urais katika taifa la Kenya anamezea mate kura zile ambazo zinatoka kutoka eneo lile la Mlima Kenya. Sasa Rigathi Gachagua anatoa mashambulizi kumtetea Uhuru Kenyatta ili Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua washirikiane pamoja ili kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kura zao zimeenda katika kikapu kimoja. Na kufanikisha haya yote, lazima viongozi hawa kutoka eneo la Mlima Kenya wafanye kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba kura zimekuwa kwa kikapu kimoja. Maana wasiposhirikiana pamoja, itakuwa ngumu na Mlima Kenya ama kura za Mlima Kenya zitakuwa zimekuwa divided. Ndio maana Rigathi Gachagua anatoa mashambulizi ya aina hiyo, kwa sababu Rigathi Gachagua amesikika akisema hadharani kwamba he is going to sacrifice to make sure Rais William Ruto ambaye ni rais wa taifa la Kenya is a one-term president. Tumsikize vile alikwisha tangaza.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we'll walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, na kuomba ikiwa hauja subscribe, subscribe kule kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Na usisahau kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Asanteni sana ladies and gentlemen, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.